Ya saba inasema, je, unahisi madhara gani ya kuoa mwanamke wa mtandaoni? Unajua hapa Marekani sidhani kama kunaweza kuwa madhara yoyote yale ya mtu kuoa mwanamke wa mtandaoni. Na kwanza kuwezi ukatokea mtu ama kijana kisa tu tumependana na mwanamke sasa hivi tu kwenye mtandao na nimuoe, nikose kwanza kuchukua kwanza muda kufikiria ama kuangalia, je, huyu mtu ananipenda ama huyu mtu je ana tabia gani? Kwa hiyo mimi sidhani kama kunaweza kuwa madhara yoyote yale kama umechukua time kumfikiria mwenzako ama kuangalia tabia ya mwenzako ikoje. Kwa hiyo mbeleni hauwezi ukaenda pata madhara, na mimi sidhani kama kunaweza kuwa madhara yoyote yale, kwa sababu hapa Marekani unakuta mimi niko hapa Springfield, mwanamke wangu yuko Rockford ama yuko ingine state yoyote ile, so inajidependi sana mimi kusema kwamba nijiibie time kumwangalia, je, huyu mwanamke wangu ananipenda, ana tabia gani? Niko marafiki zake nitamchunguza, niko kwa ndugu zake, niko nani zake, yani hivyo. Kwa hiyo mimi mbeleni siwezi nikaenda pata madhara na kwenda angalia kwamba sema mbeleni kuna madhara, na wakati ijapokuwa hata kama ni mwanamke wa mtandaoni ya kwa ile ya kukurupuka labda ndio inaweza kukuletea madhara, kijana mwenzangu ambaye unaweza ukaoa mwanamke wa mtandaoni na ukaanza kuja kumbe ndio hivi mwanamke wa mtandaoni ni hatari.